Kama tumetoroka Mirembe. Hii ni moja kati ya sound ambayo Ibraah amekuwa akiitumia zaidi kwenye intro zake, ambapo anakuwa anaachia ngoma kali, na kuna ile ambayo huwa anahitaji kwamba Chinga of course naimba tena mapenzi. Ni moja kati ya intro ambayo wadau wanadai kwamba akiitumia tu basi ngoma inakuwa kali kinoma noma. Wewe mtazamo wako ni upi? Unaweza kaidondosha maoni yako tuweze kufahamu nini ambacho unaweza kashare na sisi. Wewe karibu sana ndani ya Chris Media 24, sehemu pekee kabisa ambayo inakupatia info zote za kiburudani kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo. Sasa hivi game ya Bongo Flava ni kama imechangamka kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kila moja anatoa matamko kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ikionyesha moja kwa moja kuna magoma mapya yanaweza kuibuka hivi karibuni. Kwa hiyo get ready kuweza kupokea hizo track ambazo washikaji zetu ni kama wanatupa intro fulani hivi kwamba kuna kitu kikubwa kinaenda ku happen. Msanii wa Bongo Flava kutoka Oya Gang, amzungumzia Chinga Ibraah, ametangaza pia kuweza kuachia albamu yake mpya kabisa ambayo ameipa jina inaitwa 1B. Sababu ni zipi? Hajatusanua. Hiyo ni info tu ambayo ameamua kutusogezea wadau wa burudani na vitu kama hizo, kutuambia kwamba kuna kitu kipya kinaweza ku happen. Nikupitishe tu, Ibraah mpaka sasa ameachia album moja inaitwa The King of High School ambayo aliachia alipokuwa chini ya Konde Gang na ilikuwa na mawe mengi kinoma noma mle ndani, au sio? Kuna mawe, ameshaachia video zake, kuna video inaitwa Sitosema, kuna video inaitwa Maumivu na zinginezo ambazo ameweza kuziachia mle ndani. Then Ibraah akaja akaachia of course ameachia EP tatu. Of course ya kwanza ambayo ilikuwa ni utambulisho wake anapoingia Konde Gang na mkwaju ambao uliwahi kwenda viral kunaitwa One Night Stand, au sio bana eh? Baada ya hapo Ibraah akaachia EP, akaachia track tatu, na hapo mwaka huu ameachia EP inaitwa PM, ambapo humo ndani kuna mkwaju unaitwa Uhakika. Umepata collaboration mbili kutoka kwa Jay Melody. Tunafahamu uwezo wa Jay kwenye ngoma za Bongo Flava, kwenye uandishi wa ngoma za mapenzi. Tunamfahamu pia Zuchu ni moja kati ya wasanii wakubwa sana wanawake kwenye game ya muziki wa Tanzania, so kitu ambacho kimeweza kujump na kuweza kutokea ni kikubwa sana na kuweza kuipush ngoma ya Ibraah iweze kwenda mbali zaidi. So this time around Ibraah ametangaza EP nyingine, na pengine ni baada tu ya mapokezi mazuri kwenye muziki wake mwaka huu 2026. Kwa hiyo ameona asiwape EP, awape album. Tuambie kwenye sehemu ya comments kwamba albamu hiyo inaweza kuwa ya aina gani.